Ya bana, mbali na Young Africans kupoteza mchezo kwa mabao 3-1, lakini pia tulishuhudia mchezo mzuri. Young Africans alimiliki kwa asilimia kubwa mno mchezo, na yako pia matukio yalijitokeza. Watu wanataka kupata tafsiri ya hayo matukio yamekaaje. Je, ni kweli maamuzi yaliyotumika yalikuwa ni sahihi? Sisi uzuri wake tulipata pia picha mjongeo kwa maana ya marejeo ya yale matukio na sasa Gadlisen MURO yuko tayari kwa ajili ya kutueleza matukio yale tata ambayo yamejitokeza kwenye mchezo mkubwa wa Tabora United wakiwa wageni, Young Africans wao wakiwa wenyeji, na wenyeji wamekubali kipigo cha mabao 3-1. Je, matukio tata ni yapi? Endelea kuwa nasi sako kwa bako, utaendelea pia kupata vitu vizuri kutoka kwetu. Gadlisen MURO, Uko vizuri?
Naam. Bwana, sisi tuko vizuri tena.
Ni siku mbaya kwa wananchi.
Wananchi tunasema kama wamepitia kwenye mavumbi lazima wainuke waweze kujikung'uta, kupiga maji, warudi kwenye njia yao ya usafi.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunasemaga wakati mwingine vina faida kwa timu kujiona kumbe kuna sehemu palikuwa panavuja.
Yes. Okay. Na natakiwa nirejee nikiwa imara zaidi. Yes.
Tuliwaona ndugu zao watani wao Simba baada ya wananchi kuwafunga pale kwenye dabi, wameinuka, wamejikung'uta, wameshinda mechi 4 mtawalia.
Yeah. Yes.
Wameshinda na Prisons, Mashujaa, Namungo pamoja na jana ya KMC.
KMC.
The best tunasema unapotoka kwenye nyakati mbaya.
Yeah.
Watu wanasema ili uonekane bora sio kwenye maneno mengi ya nini ambacho tumefanya, ni katika matendo mengi ya nini ambacho tunajibu baada ya kupitia pale.
Ndio. Sawa.
Aha.
Mwamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu ni binadamu kama sisi. Yako matukio huenda hayaliyaona kwa mara moja, lakini sisi tumepata fursa ya kurejea na kuyarejea tena na kung'amua kwamba hili lilikuwa hivi, hili lilikuwa vile, na malalamiko yamekuwa mengi kweli kweli, na sisi tukaona tuyazungumze haya, na tuna utaratibu huu kila baada ya mechi kutazama yale matukio ambayo kwa namna moja ama nyingine huenda amekuwa na maswali mengi sana kwa watu.
Kabisa. Kabisa.
Gadlisen MURO, tuanzie kwenye ule mkwaju wa penalty ambao Yanga walipata kipindi cha kwanza, lakini haikuwa bahati kwao kwa maana Stefan Aziz Ki alishindwa kuingiza mpira kwenye wavu, golikipa kaudaka ule mpira.
Hussein Masalanga.
Hilo tukio lilikuwa ni clear penalty ama ile penalty haikustahili kuwa penalty? Tuanzie hapo.
Nafikiri ni tukio la dakika 46.
Yes.
Yes, tukio ambalo linahusisha wachezaji wa kigeni wawili, Andy Bikoko Mkongomani, center back wa Tabora, kumfanyia madhambi Pacome Theodore Zouzoua kutoka Ivory Coast.
Yes. Ndio. Pacome Zouzoua. Yes.
Yes, nafikiri ukiitazama kwa haraka kama ambavyo wengine wanaweza kuitazama, ilikuwa inaonekana kama ilikuwa ni faulu nyepesi kwa sababu haujaona marejeo ya mkanda.
Ndio.
Lakini ukitazama kwenye marejeo ya mkanda wa television hakuna contact iliyofanyika miguuni, kwa maana Andy Bikoko kucheza kwenye miguu.
Yes. Okay.
Hakuna contact iliyofanyika labda katika maeneo ya kiuno. Lakini ukiutazama mkono wa Andy Bikoko, mlinzi huyu wa Tabora, mkono wake wa kushoto wakati anapambana kutengeneza mazingira mazuri, alikuwa na idea nzuri kabisa, alikuwa na technique ya kwenda kutaka kuugadi mpira utoke, kwa sababu ulikuwa unatoka upande wa kushoto wa Yanga ndio upande wa kulia wa Tabora.
Yes. Yeah.
Max ameingia ndani akachopu mpira kwenye half space, ameupiga ule mpira kwenye zile nafasi za katikati ya beki wa pembeni na beki wa kati.
Yeah.
Pacome akimbia akatengeneze madhara. Andy Bikoko anakimbia, anajua sasa goal line, mstari wa goli uko karibu, nikienda kuugadi mpira, nikauskrini mpira, mimi nitakuwa na advantage. Pacome anaweza akanigusa nikafanya foul ama mpira ukawa goal kick kama utakuwa umetoka.
Okay.
Alichokifanya ni kweli, amekwenda kutaka kumscreen Pacome, lakini Pacome ni mjanja, ana uwezo wa kuchomoka kwenye mitego. Wakati wanakutana mbavu kwa mbavu, Andy Bikoko anaonekana mkono wake wa kushoto umemgonga kwenye kichwa cha Pacome.
Yes.
Kwa hiyo kama mwamuzi aliona kwa ufanisi huo ambao tumeuona sisi kwenye marejeo ya mkanda wa television kupitia TV, kwa maana ya TV za Azam TV, kamera za Azam TV, unaweza ukaona imestahili kuwa penalty kwa sababu kulikuwa kuna uhusikaji wa moja kwa moja wa mkono wa Andy Bikoko eneo hili kumpiga Pacome.
Yes.
Huwa kuna ile konga unampiga mtu kwa nyuma yako hivi, kwa maana anakuja mkono wako unaenda opposite, tofauti kinyume na direction ya yanapoelekea.
Ndio. Yes.
Ila Andy Bikoko mkono wake unaonekana kama umeenda kumgonga kwenye kisogo Pacome, ambao probably umempotezea balance.
Ndio.
Kwenye hili Mwinchui Unampa credit ya 100% Young Africans waliistahili penalty. Wengi wameiona ni penalty inaonekana kama nyepesi, kama wamegongana, wametingishana kwenye ubavu, lakini kama ambavyo tulizungumza bila kupepesa macho, kama unakumbuka vema tukio ambalo lilitokea kwa Simba dhidi ya Mashujaa ambao kamera hazikuonyesha vema kama Baraka Mtui aliucheza ule mpira ama Steven Desse Mukwala.
Nyepesi mno. Yes. Yes.
The same kwa leo, at least kamera imeonyesha clear kwamba Andy Bikoko alifanya madhambi ambayo yalistahili kuwa adhabu. Ukifanya madhambi nje ya boksi la yadi 18, adhabu yake mara nyingi inakuwa ni foul, na si kila adhabu mwamuzi anatoa itaambatana na kadi ya njano ama nyekundu.
Okay. Yes.
Kadi ya njano na nyekundu kila moja ina kategori zake, lakini ile ni adhabu ambayo mara nyingi inatolewa. Inaonekana ilikuwa ni kila mmoja wako 50-50 kugombea mpira, lakini anafanyika madhambi. Kwa ikiwa ndani ya boksi haiwi tena free kick, inapelekwa kwenye penalty spot, inakuwa ni penalty kick. Kwa hiyo imevunjwa sheria namba 12, foul and misconduct, madhambi pamoja na michezo isiyokuwa ya kiungwana ndani ya mchezo.
Okay. Ndio.
Kwenye hilo haina kupepesa macho.
Yes.
Yoyote ambaye ataona hajaridhishwa kwa haki za matangazo za Azam TV, ni ngumu kuchukua ile clip tukaileta Data Sports.
Yeah.
Wengi wamekuwa wakizungumza, jamani, mwe mnacheza na hizo clip. Ni ngumu kwa sababu ina watermark, ina haki miliki, lakini
Yeah. Tutajitahidi kupata zile picha mjongeo, kama sio picha mnato.
yes kabisa.
Ni picha mnato eh?
Picha mnato.
Mjongeo ni bado inakuwa ni ile ya video.
Bado ile ya video, mnato ndio ile picha.
Picha mnato ili tuwaonyeshe tukio lilivyokuwa.
Lakini kwamba kwa sababu na wenyewe ni wana YouTube channel Azam TV, bado unaweza ukaenda kujiridhisha, lakini kwa maana ya Data Sports na tulichokiona kiko sahihi kabisa, ilikuwa clear penalty.
Yeah. Clear penalty. Sawa, ni Godlisten MURO huyo anajaribu kutuelezea namna ambavyo macho yake yalitazama vizuri mkwaju wa penalty ambao uliamuliwa na Young Africans. Haikuwa bahati kwao, kwa maana mpira haukuweza kuingizwa kwenye wavu na Stephane Aziz Ki, na mwisho wa siku kusababisha hatari kubwa ya wao kufungwa goli la pili, kwa maana zilichukuliwa sekunde 30 tu timu hiyo ya Tabora United, nyuki hao kutoka Tabora, kuandika goli lao la pili la mchezo ambao ulitamatika kwa mabao 3-1.
Yes.
Godlisten MURO, liko pia tukio lingine ambalo wananchi kama wanahisi walinyongwa hivi la Prince Mpumelelo Dube.
Naam.
Kipindi cha pili Dube aliingia hakuanza, lakini alivyoingia bwana, kuna nyakati alipachika mpira kwenye wavu.
Yeah.
Rasmini akasema hapana, ulikuwa kwenye sehemu ambayo manispaa hairuhusu kujenga kibanda. Na kwako ile imekaaje? Ni sawasawa ama kuna maamuzi ambayo labda hayakuwa mazuri?
Yes, nafikiri ndio huwa tunasema kuna wakati kama mwamuzi anafanya makosa na anaandikiwa makala nyingi sana Instagram, Facebook, kwenye YouTube, akifanya yaliyokuwa mazuri basi pia aandikiwe makala.
Asifiwe, ndio.
Asifiwe. By the way, mwamuzi msaidizi nambari 2 ambaye alikuwa upande wa pili kabisa akimsaidia na Mwinchui amefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Ukiangalia marejeo ya mkanda, imagine sisi tunazungumza kwa kutazama marejeo ya mkanda wa televisheni.
Yes. Ndio.
Tunamwona Dube kabla mpira haujatoka kwenye mguu wa mchezaji mwenzake tayari alikuwa kwenye eneo la kuotea, kwa sababu sheria ya kuotea offside ni sheria namba 11.
Yes. Yeah.
Tumetoka kuzungumza Pacome penalty, sheria namba 12 foul ni misconduct. Namba 11 ni offside. Offside inazungumza nini? Inasema kama mchezaji atakuwa mbele, kwanza atakuwa kwenye hafu ya timu pinzani.
Ndio.
Ni kweli Yanga walikuwa kwenye hafu ya, kwa maana nusu ya Tabora, lakini akawa mbele ya vitu viwili.
Ya timu pinzani. Yeah.
Namba 1 mpira, namba 2 mchezaji wa pili kutoka mwisho katika timu ambayo inashambuliwa, maanake beki wa mwisho ama mchezaji wa mwisho kabla ya golikipa Hussein Masalanga ama yule ambaye aliingizwa kuchukua nafasi ya Hussein.
Yes.
Tunasema kinachotafsiriwa kwamba atakuwa kwenye offside position ambayo sio kosa. It's not an offense to be in offside position. Sio kosa kuwa katika offside position.
Yes.
It is an offense, sio, to get an advantage in an offside position. Anasema ni kosa kama utapata faida ukiwa katika eneo la kuotea.
Eneo la kuotea.
Kwa hiyo yeye alifaidika, alikuwa kwenye offside position, lakini akafaidika na mpira ambao ulikuwa unatoka kwenye winga ya kulia kuja kwake na akafunga bao.
Yeah.
Kwa hiyo katika kufaidika na mpira ule ndiyo tafsiri ya moja kwa moja kwamba Dube alikuwa ameotea. Na uzuri, tutoe tu elimu.
Kwa wengi ambao wanaweza kuwatazama malineman wanaona wanakimbia kimbia tu na vibendera.
Yes.
Kwanza lineman ama kwa lugha ya zamani mmoja anaitwa lineman, wengi wanaitwa linesman, lakini kwa siku hizi za hivi, I mean kwa nyakati hizi wanaitwa assistant referees, waamuzi wasaidizi.
Yes.
Anakimbia, kibendera chake mara nyingi huwa kinakuwa kwenye chaki. Akigeuza upande anaokimbia lazima kibaki kwenye chaki. Lakini ushawahi kujiuliza mwamuzi wa pembeni anakimbia kulingana na mstari upi? Huwa anamwangalia mchezaji wa mwisho wa timu husika. Kwa hiyo akiwa ni assistant number one ambao anakaa kwenye mabenchi ya ufundi, anacheza na beki wa mwisho ama mchezaji wa mwisho kabla ya golikipa wa timu inayotokea upande huo.
Yeah.
Na wa huku pia anakuwa mara nyingi laini yake ni yule mchezaji wa mwisho ni nani? Je, ni Andy Bikoko, ni Kevin Kingu Pemba, yule wa mwisho kabla ya mtu wa mwisho, tunasema wa pili kutoka mwisho kwa timu inayoshambuliwa, yeye ndio mwamuzi wakati huwa anakwenda naye sawa. Kwa hiyo ukitaka kujua anakimbiaga kwa kufuata direction gani, huwa anatazama second last man, huwa anakimbia kwa kutazama mtu wa pili kutoka mwisho wa timu husika, maanake kutoka kwenye goli lao timu husika.
Ndio.
Kwa hiyo kama aliweza kutafsiri vile, ni tunasema ni uhakika kwamba alikuwa sawasawa na mtu wa mwisho wa Tabora kabla ya golikipa. Ndiyo maana katika kukaa kwenye laini ile anamuona Dube yuko kwenye eneo lililotiwa kivuli. Kama ungelichorea kivuli, Azam pale huwa na segment yangu inaitwa strength and weakness, kwa maana uimara na ubora wa hizi timu siku za mechi kubwa, inakuelezea kabisa kama unachora ile arrow, kwa maana kile I mean shadow, kivuli, utamwona Dube angekuwa amebaki kwenye kivuli chake.
Yes. Yeah. Yeah.
Na ndio maana unasema kama inafikia kwa kiwango hicho tena dhidi ya timu kubwa, kwa sababu waamuzi wengi wamekuwa wakisemwa kwa kuamini kwamba advantage inazikuta timu kubwa, lakini leo advantage imeshindwa kuikuta timu kubwa. Unasema ni kiwango cha juu cha utafsiri wa sheria kinachotazama.
Ndio.
Mara nyingi ikitokea hata timu kubwa imefaidika, mimi siku zote huwa sinyooshi mkono kwa timu kubwa, kwa nini imefaidika?
Yes.
Na kwenda kwa waamuzi, kwa nini mmeshindwa kusimamia sheria 17 100%. Kwa hiyo matukio yote mawili yanakwenda barabara, mujarabu kabisa, yalikuwa sahihi kuanzia penalty ya Pacome, lakini offside ya Dube na namna ambavyo mwamuzi alikwenda kunyoosha mkono kuashiria kwamba amefunga akiwa katika offside position.
Yes. Ndio.
Hivyo Tabora walikuwa wanastahili kupata kitu kinachoitwa indirect free kick, pigo huru lisilokuwa la moja kwa moja, kwa maana pale offside inapofanyika inakuwa pigo huru sio kwa moja moja, kwa sababu tunasema mpira utapaswa kuguswa na watu wawili kabla ya kuwa bao.
Ndio.
Kwa hiyo ingetokea wao wakamwanzisha Tabora wakapiga moja kwa moja kwa Diarra, bado lisingekuwa bao, kwa sababu linatafsirika kama pigo huru lisilokuwa la moja kwa moja. Kiingereza rahisi tunasema indirect free kick, sheria namba 13 hiyo.
Ndio. Kuna tukio la tatu sijui uliliona, la golikipa wa Tabora United kama vile alimpiga Khalid Aucho, lakini mwamuzi ya kupuliza firimbi wala Marasmen pia hawakuliona kabisa.
Na ya
Mwamuzi alisimamisha tu baada ya kumwona Khalid Aucho na zagaa zagaa. Baadaye picha za marejeo tukaona kwamba golikipa ni kama alimpush hivi kwenye uso Khalid Aucho.
Yes, nafikiri unaweza kusema sio mara zote waamuzi watakuwa 100% na ufanisi, lakini wanasema kuna matukio ambayo kwenye foul and misconduct sheria namba 12 ambayo yanastahili kupata kadi ya njano.
Yes.
Tukio kama hilo probably unachokizungumza hapo ni issue ambayo inapelekwa moja kwa moja kwenye kadi ambayo anastahili, kwa sababu kadi ya njano ina matukio mengi, kutoa lugha ambayo sio ya staha, kufanya foul ambayo ingeweza ikakaribia kuhatarisha usalama wa mwenzako, lakini unapewa caution kwa maana ya yani ni kama unapewa, wanasemaje, tahadhari, sijui, yes, neno sahihi hilo, sio?
Okay. Yes. Yes.
Lakini kuna matukio kama kuchelewesha muda pasipokuwa na sababu, mwalimu mwamuzi kapuliza filimbi, umekwenda umeukiki mpira bila sababu ya msingi, umemzuia mtu kwenye njia katika nyakati ambazo angeweza akatengeneza nafasi nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo yako maamuzi mengi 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 sana, lakini kama ni hilo ambalo lilikuwa Waamuzi wote wawili hawajalishuhudia, mwamuzi wa pembeni na wakati, manake probably tunarudi kwa bwana Osman Kazi, mzee wa kipenga pale Azam, kwa maana imekuwaje tukio lile hakulishuhudia. Labda wakati mwingine wanatazama nini kilikuwa chanzo cha kile kupelekea hali ile kutokea, kipa kwenda kureact, japo kwenye football wanasema retaliation huwa inastahili adhabu. Retaliation ni nini? Retaliation ni Sisco nimekufanyia foul, mwamuzi hajaona, unakwenda unanirudishia na wewe, si nimefanya faul, nimeuchukua mpira, wakati naondoka ukanitandika buti au ukanisukuma, hii inaitwa retaliation. Ni kama unajibu mapigo, mara nyingi huwa inastahili adhabu.
Ndio.
Naam.
Bwana, hayo ndio miongoni mwa matukio tata ambayo yamejitokeza kwenye dakika 90, lakini yako mengi, nawe pia unaweza ukasema nini hasa ambacho aliking'amua kama sio ukiona vizuri kwenye dakika 90 kati ya Tabora na Young Africans, na mwisho wa siku Tabora United waliibuka kijogoo baada ya kuwabamiza wenyeji wa mchezo mabao 3-1 kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Azam Complex Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji hili la Dar es Salaam. Mambo yalikuwa mazito kweli kweli, dakika 90 nzuri za kivumbi na jasho, walimu wote walionyeshana ubora wa hali ya juu. Wakati sisi tunaendelea kuzungumza hapa na kukumbusha tu kuhusiana na Tan Nice, ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa, zinapatikana kwa gharama tofauti tofauti. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kuchagua bidhaa bora kwa ajili ya mahitaji yako bwana, utengeneze maokoto ya kutosha lakini pia wateja wako waendelee kuenjoy kupata pool table zenye uwanja bora wa kuchezea, uimara wa hali ya juu. Godlisten MURO amezungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Ngosha Brown James. Itoshe kusema waila lika masalam, kwa heri.